Naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mungu kwa kutujalia uhai na afya ambao vimetuwezesha kukutana, kupeana taarifa, lakini kuwaomba taarifa hizi zikaufikie umma wa Wanamtwara na Watanzania kwa ujumla. Kama mnavyofahamu, mkoa wetu umepata heshima kubwa ya kuzindua Mwenge wa Uhuru kitaifa tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka huu. Na kupitia jukumu kubwa hilo, maandalizi yanaendelea, ikiwepo uundaji wa kamati mbalimbali ambazo sasa zipo kazini usiku na mchana kwa ajili ya jukumu hilo. Ukiacha uundaji wa kamati, leo nimeona nitokee mbele yenu kwa ajili ya kuwataarifu rasmi Wanamtwara na Watanzania kwamba mkoa wetu utakuwa na tukio hilo kubwa la uzinduzi. Lakini kuelekea tukio hilo, tumeandaa shughuli mbalimbali ambazo zitaanza wiki hii. Shughuli hizo, ya kwanza, kutakuwa na matembezi. Matembezi tunayaita ya hisani, lakini yatakayojumuisha watu zaidi ya 5,000. Matembezi hayo ni sehemu ya activities kuelekea uzinduzi wa Mwenge. Lakini tukimaliza matembezi ndani ya mwezi Machi, pia tutakuwa na juma la elimu ambalo na lenyewe ni sehemu ya mlolongo wa matukio ya kuelekea kwenye Mwenge. Kwenye juma la elimu kutakuwa na semina mbalimbali, lakini vile vile kutakuwa na mashindano, lakini vile vile washindi wa mashindano hayo watapewa zawadi. Lakini vile vile tutakuwa na wiki ya kutekeleza shughuli za kijamii ambazo ndani ya kila halmashauri wananchi watashiriki, lakini watajipangia ratiba mbalimbali kulingana na matukio watakayokuwa wameandaa. Lakini pia tutakuwa na wiki ya maonyesho ya bidhaa na shughuli mbalimbali ambazo zitafanyika kwenye uwanja wa Mashujaa. Taasisi mbalimbali zitapewa fursa ya kuonyesha bidhaa zao na hivyo pia kupata fursa ya kujitangaza. Ndugu wanahabari, naomba nitumie fursa hii kuwahamasisha Wanamtwara washiriki kikamilifu katika matukio yote niliyoyaeleza, lakini pia wajitokeze siku ya uzinduzi wa Mwenge ambao ni miongoni mwa tunu za taifa letu. Ni matarajio yangu na viongozi wote wa mkoa wa Mtwara kupitia vyombo vyenu, habari mtaziwasilisha kwa wananchi na kuwapa taarifa mara kwa mara ili wakumbuke kuwa tuna jambo kubwa hili na tuna jukumu kubwa la kitaifa mbele yetu.